Haleluya, haleluya. Naomba uketi, keti kama mheshimiwa. Amen. Keti kama boss, keti kama mheshimiwa, usiketi kama unasubiri majibu ya vipimo fulani. Una vipimo umepima mwenyewe, matokeo ni magumu kweli. Kwa hiyo keti kama unaruka na jeti. Amen. Keti kama mwalimu Simon pale, keti kama kijana wangu hapo amejiachia. Kanisani ni mahali pa kujiachia, pa kufurahi. Mwambie jirani yako karibu mheshimiwa. Hajazoea kuitwa hivyo, anashangaa. Mwambie tena karibu mheshimiwa. Umezoea mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri. Wewe unawekwa kwenye fungu moja kama la samaki, mabibi na mabwana. Itabidi uitike tu be. Lakini kanisani wewe ni mheshimiwa, tunakuheshimu. Una sadaka ya muda, una sadaka ya fedha, una sadaka ya nyimbo. Hakuna sadaka ngumu duniani kama ya muda. Ndio maana watu hawaimbi kwaya wakati mwingine, sio kwamba hawapendi muda. Amen. Ukiona watu wazima wazima kama kina Olela au kina dokta wanakuja kanisani, ujue wametenga muda. Waheshimu sana. Amen. Muda. Maisha ya Dar es Salaam ni kama kanisa la Efeso, mfukoni mdomoni. Amen. Kanisa la Efeso lilikuwa kanisa lenye shughuli nyingi, halina muda. Kwa hiyo hata mimi hapa nitasimama kwa dakika chache. Mchungaji, ukiona naendelea nionyeshe ishara. Kwangu hakuna jambo jipya. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho halishibi kuona, sikio halikinai kusikia. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Hata mamisi walikuwepo kabla ya Yesu. Kasome Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Binti Sayuni ana mwendo wa maringo na shingo iliyonyooka. Amen. Hakuna misi kimo chake kama cha kwangu, tumbo na kifua hapo hapo, hayupo huyo. Misi lazima shingo yake iwe ndefu kama huyo hapo huyo. Amen. Shingo ndefu, mwendo utafikiri guta, miguu inapishana namna hii. Kwa hiyo kwa dakika chache, katika tabu kubwa duniani ni ile kiasi. Matunda 9 Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22, 23, tunda la kiasi. Kila jambo na kiasi. Sio tangu asubuhi kwa kwenye ibada huko Mwenge hale mpaka saa 4. Vitoto vitumbo vimetuna kama imekatika center bolt. Rudi kalee watoto, hata kulea watoto ni ibada. Amen. Kiasi. Watu wengine vikundi vimekufa kukosa kiasi. Fungua kipindi kwa maombi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea wapi? Mwisho wa mumbi nafasi ya kuomba, maana anawachanganya ujue. Wanakwaya hawaombi. Mtakayempa kufungua kipindi anaombea ugali, anaombea mvua, anaombea jua. Kaombee kwenu huko, hapa fungua kipindi. Amen. Kwa hiyo kiasi, urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kwa kaptula kama form 6. Kila kitu kiasi, wapendwa. Amen. Mwambie jirani yako kila jambo na kiasi. Mchungaji, ukiona naendelea nipige stop, basi inatosha. Amen. Hata ibada kwa kiasi. Bwana asifiwe. Nijitambulishe, naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire au rais wa mtaa Kifa Aozi au mmiliki wa mgahawa ugali jero mboga kwenu. Hiyo mgahawa wa mateja huo, ugali jero mboga kwenu. Amen. Mke wangu Dr. Rose, ukimwita kama unaimba note Dr. Rose. Tuitane kwa mbwembwe. Mke wake akiitwa Maria, usimwite Maria, kijijini mte Maria. Mumeo akiitwa Joseph, Joseph mwite Jose. Na mimi mke wangu ananiita Rich. Narudi handsome babu ujue. Amen. Tuitane kwa mbwembwe. Amen. Na kwa nini najiita bilionea? Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Jitabirie mema, jitamkie mema. Amen. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Naishi Madale Kontena, nimestaafu kazi mwenyewe kwa hiari, bado miaka 5. Usharika mzuri wa Wazo Hill wamenifanyia kila kitu. Fika mahali nikasema basi, miaka 5 inatosha, kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Kanisa linahitaji vijana, mimi umri huu nasinzia.
Mpaka nauliza tuliishia wapi vile? Imani na unga. Inatosha mpendwa, amen. Lazima ujue unaweza kuishi hata nje ya kazi. Amen. Safari yako ya maisha hajaileta mwanadamu. Ayubu 23:10. Lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Amen. Hata nje ya kazi unaishi. Hata mume hajakuleta, mtaachana siku moja. Mmoja atatangulia, mmoja atabaki. Wataimba nchi nzuri ya meta meta. Wanaoimba hawataki kwenda. Wanakuimbia wewe tu. Na twendeni basi, si mbali, mbona hamji? Amen. Siku moja tutaachana tu. Na ndio maana kanisani ni mahali pa kufurahi mpendwa. Ndio maana vijana wanaruka, ni mahali pa kufurahi. Sehemu mbili duniani za kufurahi, nyumbani na kanisani. Nyumbani ukirudi utaingia na mguu gani, umeisha. Nyumba nyingine kama studio, tangu saa 3 wanaingia ugomvi, hawalali. Ukilala unasukuma, ndio unafaa kulala. Kama studio ujue. Ndio maana kanisani wanasinzia. Tunakemea pepo la usingizi, waache walale. Nyumbani studio hawakulala, wakalale wapi? Hakuna cha pepo la usingizi wala nini, acha walale, wakalale wapi sasa? Na humu ndio mwenye raha, akalale wapi? Kwa hiyo maeneo mawili duniani ya kufurahi, nyumbani, kanisani. Amen. Kanisani ukiingia una furaha, umeisha. Ndio maana mwishoni tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo, nenda. Amen. Kunjua uso wako mpendwa. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Upake lipstiki, upake wanja, moyo umegoma na uso unagoma. Utakuwa kama umepaka nyumba rangi. Mithali sura ya 17 mstari wa 22. Amen. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wengine wala hawaumwi, moyo tu umegoma. Anapelekwa mpaka India, unaumwa? Unaumwa? Moyo umekataa. Kunjua moyo wako, kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Toka kwa jina la Yesu. Amen. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, profesa wa kuoa Suleiman, wake 700, suria 300. We mke mmoja na kutoa mafua. Hata warefu wanaenda kulilia bafuni, mwanamke huyo mimi. Akirudi vipi sabuni, kumbe ametoka kulia huyu. Na hapa leo maonyesho, ufupi maonyesho, urefu uumbaji. Ni hapa maonyesho. Unene kupenda, wembamba fahari. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee haumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Masikio asikii, akipiga simu kama anarusha ndege. Hey! Tulia, kula chakula yako, ende mbinguni. Amen. Ukifikisha miaka 60 ujue raia pacha wa mbinguni na duniani. Watakao kuvuta ndio hao hao. Unaanza kukataa chumvi, unaanza kukataa sukari, unaanza kukataa soda, unakataa vitu vizuri vyote. Ujue unaagana na dunia hiyo. Ukare karamu ya mwana kondoo mbinguni. Tulia. Usiende Nigeria wala wapi, kula hela yako ende mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Nimeacha kazi, nimeanzisha taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation, na nimesajili kisheria kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya. Shetani haonei mtu asiyekuwa na akili, na mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Ukiona unapita kwenye changamoto ujue una kitu. Mwizi hawezi kuingia kwenye nyumba akaiba television ya kitambi, anataka flat screen. Amen. Amen. Kwa hiyo nashughulika na vijana wa dawa za kulevya. Hata pale nyumbani nimemwachia nyumba kijana wa dawa za kulevya. Mke wangu amesafiri na mimi nimesafiri. Kijana waliomkataa soba uso wamemkataa kwao, ni naye pale miezi 6. Watoto wangu walikimbia chumba, saizi yuko safi, anapiga deki, anafanya kila kitu. Dereva wangu anajua nimekuja naye gift site, naomba usimame. Vijana wangu hao. Bonge la mtu bouncer. Tembea na mtu mwenye nguvu, unatembea na mtu we mwenyewe futi 2, alafu na mtu unatembea naye futi 2. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pia anashughulika na mashoga, sio mchezo. Nikutana na mashoga 100 Bagamoyo, wasomi wameolewa, wana hela.
Wanafadhiliwa na nchi za magharibi. Yule katibu wao anapata milioni 4 kwa mwezi, take home. Ameandika mradi wa milioni 400. Mke wangu amelia pale kutwa nzima, amepanga hoteli 100,000 kwa siku. Mtu mmoja, wamekaa siku 5, mashoga wote nchi nzima, wasomi. Bagamoyo hapo nimekutana nao. Mke wangu amelia, wamempa 365,000 akalilie kwao. Wenyewe wanasema support don't punish, ndio salamu yao, support don't punish. Wewe unasema Bwana asifiwe, wao support. Mimi wamenipa milioni 1, nimesimama muda mfupi tu. Wamemwaga milioni 60 kwenye meza, wanagawana. Mimi ndio rais wao wa Landumu na Ngada. Nina taasisi ya madada poa, najenga sober house kule Kibaha ya Hananja Compassion Foundation. Lakini natunza watoto wadogo miaka 3 mpaka 5 wanaotupwa, Real Life Ministry. Mimi mlezi, mimi muasisi wa Ananasifu Orphanage Center. Amen. Wanasoma bure form 1 mpaka form 4. Mimi mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria kwa ajili ya wajane. Mimi mlezi wa Bethel Radio. Mimi niko kwenye parole ya Augustine Atonga Mrema. Ukisema hakuna kazi umesoma na kushangaa. Hakuna ajira, kazi zipo. Matatizo ya watu ndiyo kazi yenyewe. Amen. Umesoma, fanya kazi kwa juhudi. Hakuna nyumba ya maombi. Maombi ni uhuru wa bendera. Ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Fikra yako ikombolewe. Hakuna nyumba ya maombi, hakuna kontena la maombi. Unaweka wapi kontena pa kulala huna? Hoja nirudi kwenye somo. Hiyo ilikuwa starter hii. Njoo kwangu Madale utanikuta hapo. Ukiuliza kwa mchungaji kwenye ukuta mkubwa, ukuta mrefu, pale Madale kontena, mtu yote anakuleta. Napokea vijana wa dawa za kulevya kila siku. Hakuna janga baya kama dawa za kulevya. Lakini kwa Mungu inawezekana. Kama kwa sauti yake mwamba Meriba ulisikia ukatoa maji kwenye Kutoka sura ya 17. Kama kwa sauti yake jua lilisimama wakati wa Yoshua, Yoshua sura ya kwanza, sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kama kwa sauti yake Yesu maiti ya Lazaro ilisikia, Yohana sura ya 11 mstari wa 41. Hakuna tatizo ambayo itaisikia sauti ya Yesu. Amen. Kila jambo linawezekana kwa Yesu. Tulia, mche Mungu. Amen. Fanya kazi. Katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Mvivu ni sawasawa na bawaba kwenye mlango. Unajigeuza tu, nimechoka, utakufa roho. Mimi hapa komaa. Napanda mina. We Mike vipi? Amen. Ngoja turudi kwenye somo wapendwa. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwa dakika chache. Waebrania sura ya 12. Lakini tunatoa vitabu hivi. Mamlaka ya dawa za kulevya wameturuhusu, na niwakaribishe kwenye maadhimisho ya dawa za kulevya duniani kila tarehe 26 mwezi wa 6. Mwaka huu yatafanyika kitaifa Dar es Salaam Mnazi Mmoja. Tarehe 2 ndiyo siku ya mwisho ya kilele. Mwaka wa jana tulikuwa Nyerere Square Dodoma. Karibuni mpate maelezo. Nimepokea vijana wengi pale wa form 5 wamejisaidia kwenye sahani ya chakula. Wamemleta kwangu kutoka Kahama. Kuna wanaovuta bangi darasa la 5. Angalieni watoto wenu wapendwa. Amen. Mkija kanisani Mungu awabariki sana. Vitabu hivi watu wakitusaidia, tunatoa vitabu tunagawa bure vioni, mashuleni ili upate elimu. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waebrania 12:1-4. Basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Amen. Bwana asifiwe. Somo la kwanza, Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, na atafuta kila chozi katika macho yao. Somo la pili, Yohana sura ya 16 mstari wa 29 hadi wa 33. Nimeyasikia hapa hapa nikaona niunganishe na hii Hebrew, Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Masomo yafanane. Hata ukienda kwenye msiba zungumza masomo yanayofanana na msiba. Usiende kwenye msiba wa watu ukasema msiba oye, wewe utapata tabu mpaka utaelewa. Amen. Kitabu cha Waebrania ni kitabu kinachotia moyo na mwandishi hajulikani. Kwa nini mwandishi hajulikani? Kulikuwa na changamoto ya kanisa na Wakristo. Wakati wa Kaisari Nero, Wakristo walichukiwa. Wakristo walipita kwenye changamoto. Wakristo walijuta kuwa Wakristo. Ndio maana ukisoma katika Rumi sura ya 11 mstari wa 29, Biblia inasema kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Hatuhitaji kujuta, maisha ni zawadi. Amen. Elimu ni zawadi. Zawadi huwezi kujuta. Mtoto uliyemzaa ni zawadi. Kabla ya kuzaa watoto wengine ungeulizwa mapema ungemkataa. Na kabla ya kuzaliwa watoto wangeulizwa huyu ndio baba yako au mama yako, wangegoma huyu. Wengi wangesema nataka nizaliwe na George Bush, Clinton. Amen. Lakini baba ni zawadi na mama ni zawadi na maisha ni zawadi na elimu ni zawadi. Hakuna kujuta kamwe. Mume ni zawadi. Uliyetaka kuolewa naye sio unaelewa naye. Mungu anakuletea mtu mpaka unashangaa hivi ametokea wapi? Ndio unayo, komaa naye. Amen. Maisha ni zawadi. Mimi nakumbuka walikuja wazungu kwenye usharika wangu fulani, alafu wakataka kunifarakanisha na familia. Walisema mle mle ibadani, tunampa mchungaji wenu zawadi. Watu walishangilia, wakarudia hata tunampa mchungaji wenu zawadi. Na mimi pale mbele nikasema hapa leo sikosi dola 200 au 300 hapa. Tukaingia ofisini nikaona wanahangaika, wametoka German, wametangaza zawadi ibadani, nafuu angenyamaza. Wamehangaika kwenye mabegi yao, wakanitolea kapero. Ndio akanipa zawadi kapero, ile kofia namna hii. Nikatazama wamekosea au wako sahihi? Yaani karibu ningelia ujue. Kapero mbaya kuliko ya Karume ujue. Wametoka nayo German. Nikasema hawa wamekosea. Nikasema hawa kweli wana akili lakini maadili zero. Sisi tuna akili lakini mbongo kidogo zina taabu, tuna maadili mbongo zina shida. Amen. Nikapokea zawadi yule. Kumbe wao zawadi sio kile kitu, ni ile ndani mtu anakukumbuka. Jambo la kukukumbuka ndani, nje ni ishara. Nikapokea zawadi ikanifarakanisha kweli na watoto na familia. Nimetoka nje, mke wangu anasema haya, tupe hela walizokupa wazungu. Nikasema hii hapa hii. Wakasema mzee acha usela mzee, umri huo unafanya usela. Amen. Pokea zawadi ya uhai kwa jina la Yesu. Usimnungunike Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 39 anasema ninakushukuru Bwana kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Amen. Zaburi ya 118 mstari wa 21, nakushukuru Bwana kwa kuwa umenijibu. Mungu ametujibu. Wengine hawakufika chuo kikuu, umefika chuo kikuu, Bwana amekujibu, mshukuru Mungu. Amen. Umepata wazazi wamekutengeneza, mtukuze Mungu katika jina la Yesu. Amen. Nilipokea zawadi hiyo ujue. Siku moja walikuja wa Sweden, tukahangaika nao wa Sweden, tumehangaika nao wiki nzima, tumeteseka mpaka vijana wasiojua Kiingereza wote wapo, yes, yes, of course, yes. In fact, yes, yes. Mpaka vijana wametaka kugombana na wazungu ujue. Walipoondoka tumekaa kanisani, wakasema tutawapa zawadi, halafu tunafanya maombi, tunaenda airport. Walitoa vibahasha vizuri, wanajua kufunga vitu vyao vizuri. Wametupatia vibahasha, wakasema msifungue mpaka tukimaliza ibada. Mswahili anaelewa. Tukasikia watu wanachana momo cha, jamani. Jamani msifungue, kuna watu hawaelewi ujue. Wakafungua kitu walichokikuta humo, wakaanza kusonya ibadani humo, ibada yote imeisha. Wakakuta picha ya askofu wao kwao na kanisa la kwao. Wakasonya Waswahili, tukapata aibu, wakavitupa hapo hapo ujue.
Mtu mmoja tulipomaliza ibada akanifuata ofisini akasema, wazungu wale watakapokuja watakuwa wageni wa kwako na mke wako. Mateso yote yale, picha ya askofu wao sisi ya nini? Kumbe zawadi ni zawadi. Amen. Mungu amekupa zawadi ya asubuhi katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Kuna watu wapo ICU na wana ndugu zao wana account benki kubwa wameshindwa kuwainua. Wewe umeinuliwa. Bwana angechungulia maovu yetu hakuna ambaye angesimama. Hata ndugu tuliozaliwa tumbo moja hawasemi na sisi. Hata wanafunzi wenzao hawasemi na wewe kwa kosa dogo. Yupo Mungu anayekukaribisha anasema na wewe. Amekutengeneza thamani katika jina la Yesu. Amen. Ayubu sura ya 28 mstari wa 13. Mwanadamu hajui thamani yake. Thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500. Ikiingia toilet ukiosha haiwi 150. Amen. Sasa somo linazungumza kanisa linapita kwenye changamoto. Na wanasema basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingae kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mwandishi anajificha, anawatia moyo watu waliojuta kwa Wakristo wakaacha hata kusali. Ukisoma Ibrania sura ya 10 mstari wa 25 anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane, tafsiri nyepesi, bali mtiane moyo kadiri mnavyoona siku ile inakaribia. Waebrania 10:25. Watu wakaacha hata kukusanyika kanisani, wakavunjika moyo, wakakata tamaa. Mwandishi anajificha, anawaandikia. Amen. Anawaandikia kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hata waliookoka wanahitaji neema ya sehemu ya pili. Kuishi na mtu mwingine unahitaji neema. Amen. Kuishi na mume mwingine unahitaji neema ya sehemu ya pili. Neema ya kwanza ya kuokoka, Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani yatokayo na matendo yenu, ni kipawa cha Mungu, mtu yoyote asije akajisifu. Hiyo neema haitoshi. Unahitaji neema ya sehemu ya pili ya kukuwezesha kutembea kwenye dunia hii yenye makwazo na majeraha. Usimwache Mungu, mng'ang'ane na Mungu. Amen. Neema ya sehemu ya pili, Yohana 1:16 anaeleza hizo neema. Yohana 1:16, maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Amen. Neema ya kwanza ya kuokoka, neema ya pili uwezo wa kimungu. Amen. Bwana asifiwe. Anawatia moyo. Changamoto zipo wapendwa, ng'ang'ana na Mungu, mtazame Mungu. Yohana amefungwa jela ya wafungwa sugu Patmo, macho yake hayaoni, macho ya rohoni yanaona. Amen. Hakuna kazi, unaona nini? Unamtazama nani? Ukimtazama mwanadamu utalia. Kuna watu kwenye maombi wanalia, utafikiri upako. Analiona sura la mtu aliyemkwaza. We upako, ana upako wote, analia uchungu tu. Amen. Kuna watu wanalia uchungu, ukitembea na uchungu umeisha. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56, uchungu wa mauti ni dhambi. Uchungu unatengeneza mauti, hata ya mazungumzo yanakufa. Amen. Anasema kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 15, Waebrania 12:15, angalieni shina la uchungu lisije likachipua katikati yenu likawaharibu wengi. Watu wote wanaolia, watu wengi, baadhi ya watu wanaolia kanisani sio upako, uchungu. Anaomba, analiona sura ya mtu. Uchumba umechukua miaka 5 kama anasomea udaktari. Amen. Amen. Mpaka anasahau hata namba ya mchumbaki. Nani we? Anamuuliza. Amen. Anapata uchungu. Kwa hiyo changamoto zipo wapendwa vijana. Dunia hii sio lele mama. Amen. Unahitaji ukombozi wa fikra. Maombi ni uhuru wa bendera. Ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Hata kama unatangaza kuna kazi, tunaiona kazi. Ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana 16:33, ulimwenguni mnayo dhiki. Hajafuta huo mstari. Warokole wale wangesema futa, futa, wanakataa uhalisia. No! Dhiki ipo. Lakini jipeni moyo. Tafsiri nyepesi ya Kiswahili. Tafsiri ya Kiyunani, uwe na moyo mkuu. Tunahitaji watu wenye moyo mkuu safari ya mbinguni. Watu wasiokata tamaa, wasiolialia, watu majasiri. Kiswahili cha mtaani, una kifua tukwambie neno. Amen. Nahitaji watu wenye vifua tuambie neno, sio wa kususasusa vyombo vya udongo. Amesema kidogo kwenye kwaya, sitaki mimi, sitaki mimi. Mtu wa kufadhaika. Kuna watu wanafadhaika mpaka unauliza unaumwa, anaona sifa, siumwi. Unaumwa? Siumwi. Amefadhaika. Sura yako tunakuona unaumwa. Amen.
Amen. Paulo anaandika kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mtu yoyote asinifadhaishe na dhiki zangu ninazopitia, maana nimeitiwa hizo. Kuna watu wanakufadhaisha, akikuona tu salamu ya kwanza, mbona umekonda? Unapima watu, wewe toka. Hiyo ndio salamu ya. Kwani hujaona kitu chochote, ndio salamu ya kwanza, mbona umekonda? Wewe unataka ninenepe, unanipeleka wapi? Amen. Unanipeleka buchani mimi, toka. Amen. Dhiki zipo, lakini upo ushindi kwa Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hofu tu. Paulo anaandika kwenye Rumi sura ile ya 8 mstari wa 15, wa 16, wa 18, wa 26, wa 28, wa 31, wa 37. Amen. Rumi sura ya 8 mstari wa 15, wa 16, wa 18, wa 26, wa 28, wa 31, wa 37. Wa 15 anasema hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Amen. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa si kitu. Amen. Wa 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu. Wa 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao. 31, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Anatengeneza wimbo, anatengeneza utenzi kwenye mateso. Amen. 38, katika mambo yote tutashinda zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Dhiki zipo lakini za kitambo. Mtazame Yesu. Amen. Usichoke. Muulize jirani yako, umechoka na nini? Amen. Kuna kitu kimekuchosha, hata unasoma kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Unaimba kwaya, sura imechoka, hata step unakosa. Msifu Bwana, msifu Bwana, umechoka. Amen. Usichoke mpendwa. Amen. Ayubu sura ya 10 mstari wa kwanza, nafsi yangu imechoka na maisha haya. Neo kuchoka, maisha yawe magumu kama alivyoandika gazeti. Hatuchoki. Hatuchoki kusoma, hatuchoki kusubiri, tutasubiri. Amen. Haleluya. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Kizazi cha leo kinataka mambo haraka haraka. Hakuna subiri, maisha ni hatua kwa hatua. Aliyesoma matangazo namjua muda mrefu, anafanya kazi kanisani humo, anajitoa kanisani kwenye ujenzi. Aliyesoma matangazo, dokta, ni safari ndefu ya maisha, hakuna mambo ya haraka haraka. Amen. Abrahamu alipotoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki katika Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20, Mwanzo 14:20, akatoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki, kuhani wa Salemu. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5, malaika wa Bwana anamkamata mkono wa Abrahamu, anamwambia ndivyo uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Alihitajika kusubiri. Amen. Subiri. Lakini akamparamia Hajiri, tukapokea Boko Haram na Elishababu. Wasingekuwepo hapo. Subiri. Hata kama hujaolewa subiri. Unaenda kuolewa na mzee akitembea kama anacheza step, huyu huyu. Amen. Subiri. Amen. Maisha ni hatua kwa hatua. Mungu angeweza kuumba ulimwengu kwa siku moja, lakini akaumba kwa siku 6. Ametufundisha safari ya maisha ina vituo. Hapa ni kituo, unasonga mbele. Waisraeli walipotoka bahari ya Misri, kituo sio rasmi bahari ya Shamu, kituo rasmi Mara, maji machungu. Kila kituo kuna mkono wa Mungu. Kituo cha pili elimu, chemchem 12, mitende 70. Ndio maana Zaburi ya 92 mstari wa 12 inaandika, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Amen. Kituo cha tatu Sini, katikati ya Sinai, ya elimu na Sinai, Sini hakuna chakula. Mbingu ikatoa majibu. Kuna wakati unaona giza, acha mbingu iseme kwa ajili yako katika jina la Yesu. Amen. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabari dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitoke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Pandisha bendera ya Yesu, teremsha bendera ya machozi. Amen. Ipo bendera ya Yesu ya ushindi. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Amen.
Safari ya maisha ina vituo, mapambano yapo, mtazame Yesu. Amen. Maisha yamekuchosha, umelia, umechoka, usichoke hata kwa kuugua. Zaburi sura ya 6 mstari wa 6, nimechoka kwa kuugua. Hata kama unaumwa, mimi nimeumwa magonjwa yote sijafa. Niliwaambia nimeenda kumwombea mtu akanidanganya ana kisukari, ana pressure, ana kansa, kumbe ana corona. Nikamkumbatia. Wewe nyuki hakumbatiwi. Chopo chopo ni dedi ujue. Nimeenda hospitali akaniambia milioni 2 matibabu, bima yako kitanda. Nikasema hela ngumu. Nikasema sina, lakini ninayo benki. Nikanywa dawa mwezi mzima, naenda kutalii mbinguni narudi, sio mchezo. Nipo sijafa, lakini kilo 5 ziliondoka zenye 5. Sikwenda jimu wala nini. He, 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 he. Corona yenyewe kama jimu, lakini nipo. Amen. Hata kama ninaugua yuko Yesu. Amen. Unatazama nini? Unamtazama nani? Amen. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Amen. Hata kama sura yako imechoka kwa machozi, usilie. Mungu ameyaona machozi yako. Isaya sura ya 28 mstari wa 5, atameza mauti, atafuta kila chozi. Amen. Maombolezo sura ya 2 mstari wa 11, uso wangu umechoka kwa machozi. Watu wamelia kwa ajili ya watoto wao, wamelia kwa ajili ya safari yao ya maisha. Mungu atayafuta machozi yako. Amen. Yupo, tenda mema, usiache kutenda mema. Hata kama umewatendea watu mema, umefanya mema kanisani, umefanya mema mahali popote, hakuna jibu, acha Mungu atakujibu. Utavuna usipozimia roho. Amen. Galatia sura ya 6 mstari wa 9, wala msiache kutenda mema, usichoke. Hata kama watu umewatendea mema, matokeo yake mabaya, usichoke. Amen. Zaburi ya 109 mstari wa 3. Amen. Kwa maneno ya chuki wamenizunguka. Mstari wa 5, badala ya mema nimepokea mabaya. Mungu ayafute machozi yako. Amen. Hakuna kuchoka. Mwambie jirani yako, hachoki mtu hapa. Hakuna kuchoka kusoma, hakuna kuchoka kusubiri kuolewa. Subiri ukuja na mwanamume duniani. Amen. Unahitaji ndoa. Bwana subiri, maana hata nyau ameoa ila hana ndoa, hana shera wala pete. Subiri. Amen. Hakuna kuchoka. Mungu anatia nguvu waliochoka. Amen. Isaya sura ya 28 anazungumza mstari wa 12. Amen. Isaya sura ya 40 mstari wa 28, yeye muumba hazimii wala hachoki. Isaya sura ya 40 mstari wa 30, vijana watachoka na kuzimia, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Amen. Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Mahali ulipochoka akutie nguvu kumtumikia Mungu. Usichoke kumtumikia Mungu. Amen. Usichoke kutenda kazi ya Bwana. Amen. Usichoke kusoma. Amen. Elimu yenyewe ni kazi. Nimechoka, uchoka uone. Maombi, usichoke kuomba. Maombi ni kama pumzi ya Mkristo. Viungo vyote vitatulia usingizini, lakini pua iko fa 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 fa, haitulii. Mtu yote mbishi kuamka kaishike pua yake, atamka mwenyewe. Hatamka tu. Amen. Usichoke kuomba mpendwa. Amen. Usichoke, yuko Mungu anayetia nguvu katika jina la Yesu. Usikimbie nyumbani mwanamme. Umri miaka 60 unaenda wapi? Ukitembea kama unacheza step, tulia we. Mwanamke miaka 55 maparachichi yameanguka, unaenda wapi? Unapokelewa na nani? Parachichi zote zimeanguka. Mtu akikwambia ondoka, mwambie nirudishie parachichi zangu zisimame vile vile. Tulia, yuko Mungu anayetia nguvu. Bwana akutie nguvu mahali ulipochoka. Umechoka kusali, umechoka kuimba, umechoka kukaa nyumbani, tulia. Umechoka kusoma, Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu. Mtazame Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Unamtazama nani? Amen. Unatazama mitume na manabii, nao wamechoka. Wewe ukipeleka shida yako anakushangaa, huyu vipi na sio tumechoka huku. Mnatiana nguvu mliochoka wote. Mtazame Yesu asiyechoka katika jina la Yesu.
Amen. Usichoke uzee wa kanisa, achoki mtu hapa. Ndio maana kanisani hata mzee wa kanisa ukikosea kusoma somo, sisi tunang'ang'ana. Hata usome huku mbele na ukimaliza tunasema hilo ndio neno la Bwana. Tumshukuru. Hatusemi kakosea, utajua mwenyewe kama umekosea, hujakosea, utajua mwenyewe. Amen. Basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Imani yetu ni mashindano, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mstari wa 3, mtafakarini sana yeye. Unatafakari nini? Ukiwatafakari wanadamu utalia, mtafakari Yesu. Kuna watu wanatafakari mitume na manabii, ana orodha ya mitume na manabii kama Serengeti Boys. Kila mtume na nabii anaye, amechumbiwa na wavulana kama timu mbili za mpira. Toka! Amen. Mtazame Yesu katika jina la Yesu. Usiende kwa wachovu wenzio. Amen. Mitume na manabii wachovu nao wanakuambia pokea fedha, pokea fedha, pokea. Wakimaliza wanataka buku mbili yako ile ile. Wote wachovu watupu. Kama nyie mna hela, mbona mnataka buku mbili yangu ya sadaka? Simama kwa miguu yako, mwambie jirani yako umechoka na nini? Hata sura yako inaonekana umechoka, ujue. Amen. Usichoke mpendwa, yuko Mungu akutie nguvu. Usichoke kusoma katika jina la Yesu. Usichoke kusubiri kwa jina la Yesu. Watoto wako wapo, nyumba yako ipo, gari yako ipo, usichoke. Ombeni, tenda mema, utavuna wakati usiotarajia kwa jina la Yesu. Ombeni nanyi mtapewa, jambo la kiroho. Tafuteni nanyi mtaona, jambo la kimwili. Sio maombi tupu. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa. Tafuta, hakuna kuchoka, ni jambo la kimwili. Huwezi kuomba mpaka kanisa likajengwa, mpaka utafute hela. Sio haleluya, jenga kanisa, mtakufa na kanisa halipo. Funga hata miaka mingapi, tafuta na hela. Amen. Ndio maana vijana kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Wallet hilo hamna kitu, vitambulisho vya NIDA na mpiga kura. Anatengeneza ulinzi tu. Wakina mama mipochi hiyo hamna kitu, mna wanja na lipstick tu. Anatengeneza ulinzi tu. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu. Amen. Tulia tukuombee, umechoka wapi? Bwana akutie nguvu. Mtazame Yesu. Ukiwatazama wanadamu utakata tamaa. Mtazame Yesu. Ukitazama magonjwa utakata tamaa. Magonjwa mengine yapotezee, songa mbele. Ayubu sura ya 9 mstari wa 27 anasema, nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Songa mbele. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Sio kidogo tu unaumwa kwa Fanta orange, chips. Hiyo antena utakufa hiyo. Wewe tengeneza antena tu. Tengeneza antena utadedi. Amen. Nimechoka kuumbwa. Wewe uumwi. Utaumwa namna hiyo, umependeza nywele kama mlima Kilimanjaro, kama mlima Meru. Toka wanaumwa kwa ICU, wewe unaumwa nini wewe? Songa mbele. Amen. Mimi niliumwa magonjwa yote. Moyo ulikuwa unasimama unapiga ta ta, unasema cardiologist weka tayari, anasema unakufa. Niko mpaka leo. Nilikuwa naenda kutalii mbinguni narudi. Usichoke, yuko Mungu. Ngoja nikuombee. Kuna watu wamechoka hata kuja kusali. Ah, mimi naenda tu bwana, nimechoka mimi. Kwaya hii nimechoka. Wewe choka na Mungu achoke. Amen. Jifanye mvivu. Nimechoka. Utakuwa kama bawaba. Wewe soma. Amen. Baba, katika jina la Yesu. Yako mambo mengi ya dunia yametuchosha. Wengine wamechoka, vijana hata kusoma. Wengine umri mdogo, watoto wadogo wanataka kuolewa. Kuoa zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Kumpokea mwanamume mwenye ndevu mrefu kama mchungaji hapa, mtoto wa mama mkwe. Baba tusaidie, hakuna kuchoka hapa. Hao bado wadogo sana hao, wasubiri wauone mkono wa Bwana. Macho yao yasiangalie wanaume, hawakuletwa duniani na wanaume au wanawake. Wanaume watapita na wanawake watapita. Yupo Mungu anayedumu milele, yuko Mungu aliyewaleta, anajua safari yao ya maisha. Wengine wamechoka kusoma, si wanataka wakapige debe. Toka kwa jina la Yesu. Wape nguvu ya kusoma. Wengine maisha ya nyumbani ni shida, wengine wana magonjwa.
Wakapone magonjwa walionayo, visukari vikapone, uvimbe ukapone. Kama Mungu kwa sauti yake maiti ilisikia, hakuna tatizo ambayo itasikia sauti ya Yesu. Wengine bado wadogo wamesubiri wachumba muda mrefu, maboyfriend wamejifanya ndio wachumba wao. Tunawatenganisha na vipepo hivi. Toka nyie wanaume kama vimbuzi mnafuata watoto wa watu, kwa jina la Yesu. Yesu wasaidie watoto wako hawa, usiwaache. Neema yako iwe pamoja nao. Wengine wamechoka kukaa nyumbani, kuna kiburi, hawezi kuishi peke yao, wanajidanganya. Rudi nyumbani, tulia kwa jina la Yesu. Wanaume wengine wazee kama mimi wanataka kuondoka nyumbani, utaenda kufa na njaa. Rudi nyumbani kwa jina la Yesu. Wanawake waliozeka wamechoka kukaa nyumbani, maparachichi yameanguka, akizungumza mdomo unatoka mate. Tulia wewe kwa jina la Yesu, tulia nyumbani. Wengine wanataka kusali kanisani, mtaenda wapi? Kwa kina Sholo Mwamba? Rudi kanisani kwa jina la Yesu. Wengine wamechoka kwaya, hakuna kuchoka hapa. Wengine wamechoka kutenda mema, hata kutoa sadaka. Sadaka, fedha ni mali ya Bwana, kila kitu ni mali ya Bwana. Hakuna aliyezaliwa na nepi hapa, hakuna aliyezaliwa na andazi hapa. Chakula cha kwanza ziwa la mama, kumwambia ongeza chumvi wala sukari wala pasha moto. Unakula sausage unalinga, toa sadaka humu. Hakuna kuchoka kwa jina la Yesu. Utakufa bila kitu, hakuna atakayezikwa na television yake kwa jina la Yesu. Hata suti unavalishwa kwa nguvu marehemu, hukuja na suti. Yesu tusaidie tusichoke kwa jina la Yesu. Hakuna kuchoka hapa katika eneo lolote, tutie nguvu. Hakuna kuchoka na magonjwa. Nyamaza magonjwa, mafarakano kwenye familia, nyamaza kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Yesu tusaidie, usituache. Neema yako yatosha. Roho Mtakatifu tuombee, tukutazame Yesu. Tukiwatazama wanadamu tutakata tamaa. Kuna vituko vingi vya dunia. Yesu ulioanzisha imani yetu, haijaanzishwa na mitume wala manabii. Watume na manabii wachovu wenzetu, tunakataa na wachovu. Yesu usiyechoka, tutie nguvu. Tie nguvu binti, ufuta machozi yake. Tie nguvu kijana huyu kwa jina la Yesu. Tia nguvu kanisa, tia nguvu wazee wa kanisa. Hakuna kuchoka hapa mpaka kieleweke, mpaka Yesu atakaporudi. Tia nguvu kwenye ndoa kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Yesu wasaidie katika jina la Yesu, waongezee imani. Maana wanafunzi walisema Bwana tuongezee imani, katika Luka sura ya 15, 17 mstari wa 5. Wengine wamechoka, imani yao imetindika, imani yao imekata tamaa, imani yao imekwisha kabisa. Wanakuja kanisani wanakenua meno, ndani wana machozi. Watie nguvu. Wengine hawana imani, ni misisimko tu. Haleluya, oh, glory to God. Hawana imani yote. Wengine wanaomba wanatemea maiki mate. Bwana, tunakataa hiyo miroho ya maigizo. Tunakuhitaji Yesu. Yesu tusaidie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tuombee. Hatuchoki mpaka Yesu ufanye jambo katika jina la Yesu. Amen. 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 Yesu. Mungu awabariki wapendwa. Hachoki mtu hapa.